Okay, mpenzi mtazamaji wa Global TV, na hapa tuko na Hanstone na atakwenda kutuelezea machache kulingana na kile anachokifahamu yeye. Mambo vipi bro?
Kama kawa
Je, ulikuwepo wakati wa tukio linatokea?
kabisa.
Ulikuwepo? Je, unaweza kutuambia lilitokea vipi?
Nakumbuka kama saa 7 usiku kuelekea saa 8 natokea nyumbani Sinza na kuja studio hapa kwa S2kizzy. Mimi na kawaida ya kuja sana studio usiku. Yaani ukiachana hapa tu peke, sio hapa peke yake, studio nyingine aina yote, ila usiku nakuwa sana studio. Sana nakumbuka jana kuna msanii wake S2kizzy atakiwa ashuti nyimbo saa 10 alfajiri. Sasa S2kizzy akataka ni uwepo wangu katika hiyo, unaelewa? Kwa sababu S2kizzy ni mtu wangu wa karibu sana, yani ile blood blood kabisa. Sasa nikaona nilikuwa na safari ya kwenda Mbezi, ila nikagairisha, nikasema basi mimi nitashinda pale studio kwako, utanipitia ukiwapitia wasanii wako, utanipitia nitakuwepo pale. Poa poa poa, sawa. Nikaja zangu bila saa 7 hapa nikakaa pale kwenye meza. Nilipofika studio hapa kawaida nikakutana na watu nawafahamu kila siku, najuana nao, ambao ni washikaji zangu pia, ila wageni walikuwa kama wanawake wawili tu ambao walitakiwa wawepo katika kwa ajili ya video, unaelewa? Kwa hiyo kama kawaida nikifika studio na tabia, yani unanielewa, natafuta chochote kinachoweza kupatikana kipatikane, kikishindikana basi tu, unajua. Lakini jana nikaja kwa ajili ya kupiga pia story tuweze kufanya hiyo kazi, tuweze kurekodi, tutachoka mtu, unaelewa. Nikajichukua mimi na rafiki zangu tukakaa nje hapo, tukasema jamani, hapa kwa kuna maproducer wanaendelea na kazi, sio wengine tukikaa hapo nje hapo tupige pige story tupoteze muda, ili ikifika hiyo muda tuondoke, unaelewa. Wakakubali, tukatumia zetu nje hapo, kaa nje hapo dakika 20 25 hivi. Unajua studio kawaida anakuja mtu aina yoyote, unaelewa, saa yoyote, muda wote, kwa sababu watu hawalali, unaelewa zile. Siku yoyote yani mcheza kamari, kaa chini, huwezi kubishana nao, unajua zile. Ukishasikia amri kama ushasema hao ni polisi, lazima ufuate amri. Tukakaa chini. Kukaa chini tukajua basi tutapata muda wa kujielezea. Unafanya nini usiku hapa nyewe ni wezi ndio mnaiba hapa lungu. Jaka vizuri ukofi uteke, lala chini, njoeni huku kwanza, huku huku wewe toru. Lala hapo, tukalazwa. Sijui kifudifudi sijui ndio inaitwa hiyo. Unakuwa kichwa kinaangalia chini, huoni kinachoendelea, huoni nyuma yako, ni pembeni kokote unakuwa unakaa chini. Afu kwa na mafimbo marungu kwa wanatuchapa, wanatembeza tembeza, wanasema sijui chai wenyewe. Mtu anakupiga 7 10, yeye anakupiga ovyo ovyo, unaelewa? Sasa kila kaka alikuwa anatamani tupate muda hata wa kuongea, anambia afande sisi sio wezi, unapigwa. Sisi bwana tupo ofisini kwetu, hawataki kuelewa ofisini kwenu vipi? Sasa studio hapa ilivyo, unajua mtu akiwa nje ni nje, ndani ni ndani. Kwa kivyovyote zile watu walikuwa ndani hawezi kusikia kinachoendelea nje. Hapo ushatembezewa bakola sana. Unajua kuanzia saa 8 ile sijui ile mpaka saa 9 fulani tunachapwa tu. Pigwa sana, pigwa sana. Mnafanya nini ndani? Humu ndani kuna mnauza sijui bangi, anza kutafuta sababu. Yaani unajua zile mna yani vitu fulani ambavyo havieleweki. Kama bahati mbaya, si niseme bahati nzuri, watu walikuwa ndani wanaona mbona wenzetu hawarudi jamani, muda unakaribia kuondoka. Akatoka mdada mmoja, ili anafungua geti tu, anakuta watu wamelazwa chini na wengine wamesimama simama simama simama. Dada yule akaitwa, njoo hapa wewe. Akaogopa, akaona watu kwa watu wanaangalia, kwa sababu sio nguo za polisi ulizovaa. Huwezi ukaenda, utashtuka, utaona sio watu wazuri, unaona. Akafunga mlango akakimbia, kukimbia sijui akaleta taarifa ndani, jamani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kila kaka mtajuza, watakuwa hapa ni polisi tu bwana. Wakasema tupeleke ndani, kwa sababu kufika hapa mlango umefungwa, akasema mimi sina funguo. Akawa anawatetea nzi, jamani huko mbona hamna watu, unajua zi. Anatetea nzi mali yani anajua sababu ni ofisini, kwa sababu ushaita masuala mabaya, akaona basi poa, haina noma. Wakasema sisi tunavunja. Moja, watu wa ndani mmoja atoke, namba 2 3, hewa akavunja mlango, akapiga teke kuvunja mlango, wakakutana tena na watu wengine humu. Wakakamata wakatutoa nje pia kwa pamoja wote, ambapo kuna producer humu, kuna wasanii ambaye atakiwa kushuti asubuhi alikuwa humu pia, kulikuwa pia na hao watakiwa kushuti wa wanawake, unaelewa, kutoka nje nao wakapewa adhabu moja, washatupiga uchi uchi, wanawake washafanyiwa vitu vibaya, vingine havifai kuongelewa kwenye media kama hivyo. Yaani washatutesa tesa sana, unaelewa. Alafu kuna huyo mkuu wao, huyo ndio yani yeye alikuwa ndio huyo anaweza hata kuua kwa Kwa sababu alinishika mimi kichwa, alinishika na msanii mwenzangu kichwa. Afa akavipiga kama mara 4 hivi. Unajua te katulaza chini, katuvua nguo, katufunika, yani katufanya vitu vya ajabu, unaelewa? Kila kaka yani sio binadamu. Yani hata kama ndo mtu uwe na kosa aina gani, bora ujue moja kama unafungwa bora ukafungwe. Kwa kuteseka afu ujue umefanya kitu gani, unaelewa? Babu Tale ndio kaponi hapo ni yetu akasema haiwezekani unapiga wana kosa gani, sijui vitu gani. Hawawezi sijui vitu gani. Pale ndio ikawa nasema yani mimi hata mimi nikashindwa kuelewa. Nikawa mbishi na mimi pia nikawa nasema kama ni askari kama vipi twende kituoni tu. Ushapigwa sana mtu ushachoka kama kuue bora ufe tu. Nikainuka pale. Nikaenda kutoka nje na mimi kule. Kutoka nje kule sasa watu walipoona tumeumia na wao raia kwa kushakucha asubuhi wakakasirika wakataka kama kuanzisha ugomvi, lakini waka control, ikawezekana kutulia, tukafanikiwa. Wenzetu wanne walichukuliwa pale wakapelekwa polisi. Na wale wale. Si wengine tukawa tumebaki. Kubaki na sisi pia wanataka kwenda polisi. Wakasema sasa mnapeleka polisi mnawaandikisha, labda watuambia basi hata sisi wakuu wao ni kitu gani kinaendelea. Wataelezea polisi, unajua zile. Tukakubali. Tukapanda gari kwenda hadi polisi.
Pole sana bro. I say ni story ya kusikitisha sana kwa kuwafanyia vijana wanaojaribu kujiendeleza katika sanaa kitu kama hichi, kwa kweli si sawa. Je, ningependa kukuuliza swali la mwisho. Ili waliondoka ondoka vipi? Walikuwa kweli ni maafisa usalama? Kwa sababu kama ulivyosema kuna baadhi ya wenzenu ambao waliondoka wakapelekwa polisi. Walipelekwa na watu hao hao waliokuwa wanawafanyia hivyo vitendo?
Walikuwa yani ni zaidi ya 20, kwa walijigawa. Wengine wao walitoroka walivyoona kinaanza ku happen kile. Walitoroka wachache wao. Wengine wao ambao ni mkuu wao alipandisha kwenye gari yake akawapeleka polisi yeye mwenyewe. Kurudi huku tena wakajua kutufuata sisi. Sasa sisi ndio wakakuta tayari, yani wakakuta tayari sisi tunataka, yani tunataka nasi kwenda polisi twende wote tukajue kitu gani kinachoendelea na azina yetu ni kitu gani. Unanielewa?
Okay. Na je, hao wenzenu ambao wamekwenda polisi mna taarifa zao zozote kwamba wamerudishwa ama mmeonana nao katika ile eneo la tukio hii siku ya leo?
Washarudi tayari.
Wamerudi eh? Basi asante sana. Pole, pole sana, pole sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.